Habari yako mzazi na mlezi, karibu tena kwenye familia ya Moyo wa Malezi ambapo tunaenda kukuletea maarifa sahihi kabisa. Kila mzazi hutamani kumuona mtoto wake akiwa na afya njema, akili nzuri, nguvu na ukuaji bora kila siku. Na mara nyingi, siri ya afya nzuri ya mtoto huanza kwenye chakula tunachowapa. Miongoni mwa vyakula vya asili vyenye virutubisho vingi kwa watoto ni parachichi. Tunda hili lina mafuta mazuri, vitamini muhimu na nguvu zinazosaidia ukuaji wa mtoto kwa njia nyingi sana. Katika video hii ya leo, tutakushirikisha faida 10 za parachichi kwa watoto ambazo kila mzazi anapaswa kuzifahamu. Huenda baada ya video hii ukaanza kuthamini zaidi umuhimu wa parachichi kwenye lishe ya mtoto wako. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu nakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya jamii nzima. Basi kaa nasi hadi mwisho wa video hii. Karibu na tuanze. Faida ya kwanza ya parachichi kwa watoto husaidia ukuaji wa ubongo. Parachichi lina mafuta mazuri yanayosaidia maendeleo ya ubongo na kumbukumbu ya mtoto. Unapompa mtoto wako parachichi, unamsaidia sana kwenye ukuaji wake wa ubongo kwa sababu maendeleo ya ubongo na kumbukumbu ya mtoto inatakiwa kutunzwa, inatakiwa kuimarishwa, inatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo mtengeneze ubongo wa mtoto wako kwa kumpa parachichi. Parachichi ni nzuri sana. Mafuta yake ni mazuri, ni mafuta ya asili, ni mafuta ambayo hayana kemikali. Parachichi nzuri linamsaidia mtoto wako kukua vizuri na atakuwa na ufahamu mzuri, atakuwa na sahau mara kwa mara, kumbukumbu zake zitakaa vizuri. Hata anapokuja kukua na anakuwa anaingia darasani, anakuwa ni mtoto ambaye ana kumbukumbu nzuri. Faida ya tatu, parachichi huboresha mfumo wa kinga. Kwa nini tena ninasema parachichi linaboresha mfumo wa kinga? Ni kwa sababu ya vitamini vilivyopo kwenye parachichi. Zile vitamini zinasaidia mtoto kupambana na magonjwa. Inamsaidia mtoto hata anapokuwa anaumwa. Kama mtoto anaumwa lakini alikuwa anapata matunda, maparachichi, yanamsaidia sana kupambana na magonjwa mwilini mwake. Mafua, sijui vikohozi, sijui nini, mambo ambayo ni madogo madogo yanakuwa yanampita mtoto. Mwili wake unakuwa sio dhaifu ule wa kuweza kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara kwa sababu ya vitamini ambazo anakuwa amepata kutoka kwenye parachichi. Faida ya nne ya parachichi kwa mtoto husaidia mmeng'enyo wa chakula. Parachichi lina nyuzi-nyuzi, yani zile fiber zinazokuwepo kwenye parachichi zinasaidia tumbo kufanya kazi vizuri na kupunguza tatizo la choo kigumu. Mara nyingi unakuta watoto wanasumbuka, anapoenda kujisaidia unakuta analia, anahangaika, choo kigumu. Mpe mtoto parachichi utaona. Parachichi itamsaidia, anapata choo laini, anajisaidia bila maumivu, anajisaidia vizuri kwa sababu parachichi lina nyuzi-nyuzi nzuri sana ambazo zinasaidia tumbo kufanya kazi vizuri, na hivyo sasa kama tumbo litafanya kazi vizuri, maana yake tatizo la choo kwa mtoto litakuwa halipo tena. Faida ya tano, husaidia afya ya macho. Parachichi lina vitamini muhimu kwa ukuaji mzuri wa macho ya mtoto. Kwa hiyo umpe mtoto wako parachichi, utamsaidia sana afya ya macho. Unakuta mara nyingi sasa hivi watoto wengi wanavaa miwani, hawaoni hata wanapokuwa darasani, wanahangaika, hawaoni vizuri. Ni kwa sababu wazazi tumezembea kitu kidogo tu parachichi kuwapa watoto. Tuwape watoto maparachichi wakiwa tangu wadogo, tuwape kwenye milo yao wanapokuwa wanakula chakula, tuwape parachichi. Hata kama hakuna mlo, katakata parachichi umesafisha vizuri, mpe mtoto wako pale. Ukimzoesha kula parachichi, kwanza atapenda, atakuwa anaomba yeye mwenyewe hata kabla wewe hujamwandalia. Faida ya sita ya parachichi kwa mtoto husaidia ukuaji wa mifupa. Madini yaliyopo kwenye parachichi yanaweza kusaidia mifupa na meno kuwa imara. Ukimpa mtoto wako parachichi mara kwa mara, ikawa ni mazoea, ukajenga desturi ya kumpa mtoto wako parachichi, itamsaidia sana. Mifupa ya mtoto inaimarika na inakuwa imara, na meno ya mtoto yanakuwa sio yale yanayotoboka toboka na kung'oka mara kwa mara, kwa sababu ya madini ambayo yapo ndani ya parachichi. Faida ya saba ya parachichi kwa mtoto husaidia ngozi kuwa nzuri, na hii ni pointi ambayo ni nzuri sana na muhimu kwako mzazi.
Parachichi kwa nini linasaidia ngozi ya mtoto kuwa nzuri? Lina mafuta ya asili yaliyopo kwenye parachichi. Yale mafuta yanasaidia ngozi ya mtoto kuwa laini na yenye afya. Unakuta mtoto ambaye anakula parachichi, ukimshika ngozi yake unakuta ni ngozi ambayo ina unyevu, ni ngozi laini, sio ngozi kavu, sio ngozi iliyopauka. Ngozi inasaidiwa na yale mafuta ya parachichi mtoto anayokuwa amekula kupitia parachichi. Kwa hiyo, jambo jema sana mzazi na kusisitiza, mpe mtoto wako parachichi, usiache, mpe kila siku. Parachichi ni kitu kizuri sana, ni tunda bora sana kwa mtoto wako. Faida ya nane, parachichi linapunguza uchovu. Parachichi humpa mtoto nguvu za asili na kusaidia mwili wake usichoke haraka. Nimeanza kusema tena na mwanzo kabisa, mtoto akiwa mchovu anakuwa yani ni mtoto goigoi, anakuwa ni mtoto ambaye hana furaha, anakuwa ni mtoto ambaye hawezi kucheza na wenzake vizuri. Lakini ukimpa parachichi, linampa mtoto nguvu, anakuwa na zile nguvu za asili, na zile nguvu za asili zinamsaidia mtoto asichoke, aweze kucheza, kwa sababu ni muhimu sana watoto kuwa na nguvu na wakacheza, wakafurahi, wakaruka ili mwili wao uweze kukua vizuri na mifupa iweze kuimarika. Faida ya tisa, parachichi husaidia mtoto kuongeza uzito vizuri. Unapompa mtoto wako parachichi, inamsaidia kuongeza uzito vizuri, uzito mzuri, sio ule uzito wa kuwa amenenepa tu ametanguliza kitambi, amekuwa na obesity, hapana. Kwa watoto wenye uzito mdogo, parachichi inaweza kusaidia kuongeza uzito kwa afya nzuri. Unakuta mtoto umemzaa, amekuwa ana afya yake labda ni kamwili, yani afya mgogoro hivi, kamwili kadogo nini, anza kumpa parachichi, mzoeshe mtoto wako kula parachichi. Wakati kama mtoto ameshafikia kuanza kula vyakula, mchanganyie na parachichi, utaona mtoto anapata uzito mzuri na anaongezeka, anakuwa na afya njema. Faida ya 10 ya parachichi kwa watoto ni chakula rahisi na salama. Parachichi ni chakula laini na rahisi kwa watoto kula, hasa wanapoanza vyakula vya nyongeza. Kwa sababu parachichi una uwezo wa kuliponda ponda tu likachanganyikana tayari na chakula na mtoto akalila kupitia chakula. Kwa sababu parachichi ni laini, sio gumu. Mtoto ana uwezo wa kumeng'enya tu mwenyewe mdomoni bila shida yote hata kama hana meno. Kwa hiyo parachichi ni chakula rahisi na salama kwa watoto. Tuwape watoto parachichi. Parachichi ni zuri sana kwa watoto. Mzazi na kusisitiza, mlezi na kusisitiza, usisahau parachichi pale mtoto anapokuwa ameanza chakula na mtoto anapokuwa anaendelea kula. Ushauri kwa wazazi. Ni vizuri kumpa mtoto parachichi safi, lililosafishwa vizuri na lililoiva vizuri. Unaweza kulichanganya na vyakula vingine kama ndizi au uji ili mtoto afurahie zaidi. Ukichanganya na ndizi linaleta ile ladha kwa sababu ndizi ina sukari. Kwa hiyo mtoto anafurahia ladha na anakula vizuri. Afya ya mtoto hujengwa hatua kwa hatua kupitia malezi na lishe bora tunayowapa kila siku. Na wakati mwingine vyakula vya kawaida kabisa vinaweza kuwa siri kubwa ya ukuaji mzuri wa mtoto wetu. Parachichi ni zawadi nzuri ya asili yenye faida nyingi kwa afya ya watoto wetu ambayo Mungu ametupatia duniani ili watoto wetu waweze kukua vizuri. Tunatumaini video hii imekusaidia kujifunza jambo jipya ambalo linaweza kuboresha afya ya mwanao. Kama umefurahia video hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli ya Moyo wa Malezi kwa content zaidi kuhusu afya ya watoto, lishe na malezi. Na kwenye comments tuambie, mtoto wako anapenda kula parachichi? Asante kwa kutazama. Mungu akubariki. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata ambapo tutaenda kuzungumzia majina ya watoto wa kike yanayoanza na herufi E, uzuri wa majina hayo kwa watoto wa kike. Mungu akubariki. Asante.